Utaangalia viwango vyao vya maisha kwenye moto. Sema haleluya. Ningesikia makofi makubwa kwa sababu kuna watu nataka niwatapishe sumu ambazo wamenyweshwa kwenye maisha yao. Haleluya. Na ukiangalia kwenye hali ya kawaida kuna upinzani kwa kila sekta leo. Sio kwenye biashara, sio kwenye mahusiano, sio kwenye ndoa, sio kwenye kazi, sio kwenye kilimo. Kila eneo limekuwa na vita na namna yake ya ugumu. Lakini hiyo marufuku ambayo imewekwa sio ya kwanza kuwekwa kwa Danieli. Hiyo marufuku iliwekwa pia kwa ndugu yetu wale vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego. Na hiyo marufuku sio ya kwanza kwenye ukoo wako wewe ambao unaona watu hawafikagi elimu ya juu, na wakifika elimu ya juu hawapati kazi. Sio ya kwanza kwenye eneo la nyinyi kumiliki mambo makubwa. Mnazaliwa mabinti wazuri, lakini hakuna anayeingia kwenye ndoa. Nyinyi wote mnaanza kusuguana, mwisho kabisa ile roho inakuwa ni roho ambayo inaenda mpaka kwa watoto wenu. Ni marufuku ile ile iliyowekwa kwa Meshaki, Shadraka na Abednego, lakini marufuku hiyo hiyo ilipowekwa kwa Danieli ikaishia kwenye tundu la sindano, tundu la simba, ambako kule aliingia mtu ambaye ni mkuu wa kuiondoa marufuku, na huyo ndo amenituma leo kwenye maisha ya mtu mmoja, kwenye maisha ya dada mmoja na kaka yule na baba yule na mama yule, ya kwamba huyu aliyekomea kwenye tundu la sindano la simba ndiko alipokuja yule Mungu akaondoa ile marufuku. Lakini wewe Mungu wako leo atakuja pengine kwa njia ya moto, au atakuja pengine kwa njia ya tundu hilo hilo, lakini kikubwa ni kwamba ile marufuku, ibada ya leo ndio mwisho wake. Sijasikia amina za maana. Sijasikia watu kama mzee yule jemedari. Sijasikia kamanda kama yule aliyeinuka pale. Na hawa ndio wenye ishara ya marufuku kuondoka kwenye ibada hii leo. Haleluya. Marufuku ile iliwekwa pia kwa dada mmoja kahaba, na yule dada alitambulika kama Mariamu, na yeye ilikuwa imewekwa marufuku hii ya kwamba asiishi kwenye ndoa na mwanamume, na alipoona kila mwanamume anamchenga, hakuna anayeingia kwenye makubaliano, basi inaonekana kabisa akaamua kuwa kahaba. Na ile roho ya ukahaba haikuishi kwa sababu alipenda, ile roho ya ukahaba ilikwenda pale kwa sababu ya marufuku, lakini bado haikukomea kwake. Siku moja yule dada akawa amekaribisha wageni katika taifa, ndio siku hiyo Mungu akaweka agano la kuiondoa marufuku. Huyo Rahabu akaolewa na Boazi, alafu akamzaa Kristo katika familia ya Yese. Haleluya. Kuna mtu mmoja mwenye marufuku hapa ambaye naona leo kuna baraka badala ya marufuku. Sio wa kwanza Rahabu, yuko dada mwingine anaitwa Mariamu, na yeye alikuwa amewekewa marufuku alipokosa mume wa kumuoa, akakosa mtu wa kuishi naye, basi aliamua tena kuwa kahaba mjini. Na yule alikuwa anafanya ukahaba uliokuwa umekithiri, na tena siku moja moja ambapo alikuwa akimkosa mteja, yeye alikuwa anakopesha, alale na kazi, lakini kesho adai fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Ule ukahaba ulikuwa na level. Ukahaba wa Rahabu ulikuwa na level nyingine, lakini ukahaba wa Mariamu ulikuwa na level nyingine. Ukahaba wa Rahabu alikuwa anakutana na viongozi wa taifa, ndio maana alijua nchi ile wameshanyang'anywa. Lakini ukahaba wa Mariamu anaweza akawa watu wakaona ni wa kawaida. Ule ulikuwa ni ukahaba wa vijana vijana wauni wa mtaani wanaolegeza suruali. Ndio maana yeye katika hali zote zile wale wote walikuwa ni makahaba. Lakini huyu aliyekaribisha wakuu waliokwenda kupeleleza taifa, ukahaba ulikomea kwenye ile nyumba siku hiyo, akaondolewa lile bango la marufuku. Haleluya, haleluya. Ule ukahaba wa yule aliyekuwa anachukua wasela na vijana vijana wakimtia moyo, ule ukahaba wenyewe ulikomea kwa askofu mmoja anaitwa Simeoni, ambapo Yesu alialikwa chakula cha mchana. Yule Simeoni alipokuwa amemwalika Yesu, kumbe mbingu ilikuwa inamtafuta kahaba mmoja, kwa kuwa Yesu alikuja kwa ajili ya wadhaifu, yeye alikuja kwa ajili ya wanyonge. Na ule ukahaba ulivyokuwa umemkaba dada, siku ile moja akagundua kwamba huu ukahaba sio kawaida, huu ukahaba ni ile bango la marufuku ambalo nimewekewa kwamba nisiolewe. Na ule ukahaba alivyokuwa ameushika yule dada, Alikuwa ameuheshimu kwa sababu ya hali aliyokuwa anaipitia. Lakini siku aliposikia Yesu ameingia kwa Simeoni, ndio siku alipoanza kuona kuyeyuka kwa lile bango la marufuku. Biblia inaniambia siku hiyo alikuwa ameongwa fedha nzuri, akanunua mafuta ambayo yanaitwa manemane, na yale mafuta yalikuwa yanatumika kwa wafanyabiashara wazuri, yalikuwa yanatumika kwa watu wakubwa. Lakini siku ile alipoona imeingia pale, yeye akaondoka moja kwa moja akaenda mpaka kwa Simeoni. Hakuangalia watu na itikadi zao, hakuangalia watu na maeneo yao, yeye alimwangalia Yesu na uwezo wake. Kuna watu hawanielewi, ndio maana bado wanatafakari ninachokisema. Ninataka nikuchukue kwenye revelation hii ili uweze kuiamini theolojia niliyosoma mimi. Watu wengi wanaweza kuwa na maneno, lakini Mungu amenipa neno. Haleluya. Biblia inaniambia ya kwamba yule dada alipoingia pale hakuona utaratibu wala ulinzi, hakuona sheria wala namna yeyote. Yeye aliangalia Kristo aliyekalia kiti, akabeba mafuta yake akaingia nayo miguuni kwake, akijua haya haya mafuta leo ndio yataifuta marufuku yangu. Akamiminia mafuta Jehova Shama, akamiminia mafuta yale Yesu Kristo. Kuna watu nasikia kuna mafuta tena, kuna watu nasikia mafuta yanamiminika, kuna mafuta ya utajiri nayaona, kuna mafuta ya mafanikio nayaona, kuna mafuta ya ajira nayaona, kuna mafuta ya kazi nayaona. Biblia inaniambia kwamba yule dada alipomimina yale mafuta aliyaweka kwenye miguu yake, na maandiko yananithibitishia kwamba Mungu anasema atatuinua toka mavumbini. Na yule dada alikuwa ameona mavumbi ya Jehova, akabeba yale mafuta yake akayaingiza kwenye yale mavumbi, akijua ninapoyamimina yale mafuta, huyu alishapakwa mafuta kwenye kitabu cha Isaya na Luka, yeye mafuta haya hayana faida kwake, lakini ninapoyamimina miguuni kwake, maana yake mimi naondoka kwenye umaskini. Kuna watu hawanielewi, kuna watu hawajanisoma, bado taa zao zinagonga. Wakati anamimina yale mafuta kwenye ile miguu ya Yesu Kristo, maaskofu, wachungaji, walinzi, mabodigadi, wanafunzi wote waliona anatoa mavumbi, lakini kumbe alikuwa anafuta bango lililokuwa limeandikwa. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja unateseka hapa, nimekuja kufuta hayo mavumbi. Kuna mtu mmoja umekataliwa hapa, nimekuja kuondoa roho ya umasikini. Kuna mtu mmoja umekataliwa hapa, nimekuja kuondoa roho ya kukataliwa. Kuna mtu mmoja umekataliwa hapa, nimekuja kurudisha heshima yako. Kuna mtu mmoja umenyang'anywa watoto hapa, nimekuja kuleta mapatano. Inua mikono, sema ni mimi hapa ninayeondolewa mateso. Inua mikono, sema ni mimi hapa ninayeondolewa roho ya madeni. Inua mikono, sema mimi hapa ninayeondolewa roho ya kukataliwa. Ninainua mikono, sema mimi hapa ninayeondolewa roho ya maradhi. Waliona dada anafumina vimbu, waliona dada anafuta vumbi, kumbe alikuwa anafuta bango. Waliona dada anamimina mafuta, kumbe alikuwa anaachilia upako. Waliona dada anamimina mafuta, kumbe alikuwa anamimina kibali. Oh, sijaona mtu mmoja. Hebu tukae kidogo. Tukae chini kidogo. Haleluya. Haleluya. Mpe jirani yako high five ya kizushi. Mpe mwingine tena. Mpe high five. Mwambie huyu ndio Joakim. Hana tu TV na redio, lakini neema ya Bwana ipo. Mpe Bwana makofi mazuri. Nataka nikuelekeze watu ambao walibebwa mabongo ya marufuku. Nabii mmoja mkuu sana anaitwa Isaya. Wakati amepakwa mafuta katika ule mji wa Wagerashi, Isaya alisimama kama nabii. Lakini mfalme wa nchi ile alikuwa hataki kusikia nabii kwenye taifa lile. Na nchi ikaingia katika tabu. Lakini Mungu alikuwa ametaka nchi iwe na nabii. Kiongozi wa taifa alikataa nchi isiwe na nabii. Isaya kila alipotaka kuzungumza juu ya unabii wake na kuleta taarifa ya kimbingu, mfalme alikuwa ameweka mabango kwamba ni marufuku mtu kutabiri. Hamjanielewa?
Mfalme alikataa Uzia kwamba ni marufuku mtu kutabiri kwenye taifa hili. Mungu ana sauti ya watu kwa ajili ya taifa. Kiongozi anasema ni marufuku mtu kutabiri kwenye ardhi ya nchi yangu, labda atoke nje ya mipaka ya Misri akatabirie wa Misri huko, lakini sio katika nchi hii. Biblia inaniambia ya kwamba kwa kuwa ilikuwa ni kwazo mbele za Bwana, tayari Mungu akafupisha maisha ya Uzia kabla hajafikia muda wake, akamuondoa kwenye taifa. Halafu Isaya alipoangalia, anapigiwa simu kwamba na Uzia amefariki, ambaye ndio kiongozi wa taifa. Isaya akasema, hakika leo ninaanza kumuona Mungu. Kuna mtu mmoja hapa umezuiwa kuolewa, lakini nataka nikwambie huyo marufuku ambaye ni Uzia amekufa, lazima utaolewa. Kwenye ibada hii ya leo nimekuja kumuua Uzia, nimekuja kumuua marufuku aliyesababisha umasikini. Inua mikono, sema nimepokea, kwa sababu yule marufuku wangu ameshakufa kwenye madhabahu hii. Yule marufuku alikuwa amebatizwa jina Uzia, lakini mimi nimekuja kukwambia ya kwamba kila aliyezuia haki zako Bwana anaenda kumuondoa mbele yako. Hamjanielewa. Hamjanielewa ninachosema. Hamjanielewa nyewe Wadengereko. Hamjanielewa nyewe Wazaramo. Sema haleluya mara saba. Alipokufa mfalme Uzia, nabii mkuu analia akisema maneno haya kuyasema kwa furaha. Maneno haya alisema ya kwamba alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Haleluya. Ninaona mtu mmoja akimuona Mungu kwenye majira haya haya ya mwezi wa saba. Kwenye eneo la uchumi kuna mtu mmoja, Uzia aliyezuia ndoa yako anakufa, aliyezuia biashara yako anakufa, aliyezuia kazi yako anakufa, aliyezuia mahusiano yako anakufa. Anasema nalipomuona, jina la Bwana libarikiwe. Mpe jirani yako high five, mwambie ninaona tena maisha yangu yanabadilika tena. Mwambie ninaona ndoa yangu tena, ninaona biashara yangu kupanuka, maana Uzia wangu ameondoka. Ninaona mambo yanaharibika, ninaona watu wananipisha kwenye mtaa ule, wananipisha. Alipokufa mfalme Uzia, ninaona watu wakinipisha kwenye ile ofisi, wakinipisha kwenye ile biashara, wakinipisha kwenye ule mtaa, wakinipisha. Ninaona watu wakinipisha. Sijaona anayepishwa hapa. Ninaona watu wakinipisha kwenye hiyo kazi, wakinipisha. Alipokufa mfalme Uzia, Biblia inaniambia ya kwamba alipokufa mfalme Uzia, yule nabii mkuu Isaya akamuona Mungu moja kwa moja. Na mimi ninasema leo hiyo roho ya umaskini inakufa, ili ukamuone Mungu moja kwa moja. Waliokupangishia nyumba hautawahitaji kwenye maisha yako. Waliokuja kukufanyia vituko hautawaona kwenye maisha yako, kwa sababu amekufa Uzia. Ni lazima utamuona Bwana. Haleluya, haleluya. Biblia inanisafirisha, inanionyesha mama wa miaka 12 akiwa anatokwa damu yake. Aliwekewa bango la marufuku kwamba yeye asifanikiwe. Kila daktari aseme ugonjwa umeshindikana, kila mganga wa kienyeji aseme ugonjwa umeshindikana, kila mtu mwenye akili timamu anayemuona aendelee kuona damu zikichuruzika. Mama yule alikuwa haingii sehemu za starehe, alikuwa haingii kwa watu wastaarabu, kwa kuwa alikuwa wala hana pedi, hana hata pedi zingekuwa ngapi, zilikuwa zinatiririka kwa siku. Lakini mama alitembea na lile bango, alitembea na hiyo aibu kwa miaka 12 anaitwa mchawi, kwa miaka 12 anaitwa maskini, kwa miaka 12 anaitwa hana kitu, kwa miaka 12 akaribishwi kwenye vikao, kwa miaka 12 haendi sokoni, kwa miaka 12 haoi haolewi, kwa miaka 12 haoni baraka, kwa miaka 12 haoni mafanikio. Lakini siku moja Yesu akapita mtaa ule, hali akijua ya kwamba huyu mama ana mateso mengi kama anavyokujua wewe leo. Yesu akamgusa, yeye akagusa pindo lake, na alipoligusa pindo lile hakuligusa ili apone, aliligusa ili achukue nguvu Sikiliza kile Yesu alisema kwamba nani ameligusa pindo langu? Wakajaribu kuangalia wakakosa. Yule mama akasema nimeichukua nguvu. Alivyoangalia amekauka. Kuna mtu anakauka. Kuna mtu anakauka leo. Kuna mtu anakauka leo. Roho ya umaskini inakauka. Biashara yake inakauka. Kuna mtu anakauka leo. Roho ya kukataliwa inakauka. Roho ya kuteseka inakauka. Kugombana na ndugu inakauka. Kwa leo kuna mtu anakauka. Kuna mtu anakauka. Roho ya umaskini inakauka. Roho ya magonjwa inakauka. Kuna mtu anakauka leo. Roho inakauka. Ninasikia inakauka. Ninasikia inakauka. Magonjwa yanakauka. Ndoa inakauka. Mateso yanakauka. Watu wanakaushwa. Mateso yanakaushwa. Ninasikia wanakauka. Ninaona watu wanakauka. Ninaona watu wanakauka. Watu wanakauka. Magonjwa yanakauka. Mateso yanakauka. Ndoa zinakauka. Ninaona wanakauka. Kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia nimeponya magonjwa yao. Na mtu anakauka leo. Roho inakauka. Ninasikia inakauka. Ninasikia inakauka. Magonjwa yanakauka. Ndoa inakauka. Mateso yanakauka. Watu wanakaushwa. Mateso yanakaushwa. Ninasikia wanakauka. Ninaona watu wanakauka. Ninaona watu wanakauka. Watu wanakauka. Magonjwa yanakauka. Mateso yanakauka. Ndoa zinakauka. Ninaona wanakauka. Kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia nimeponya magonjwa yao. Ninaona watu wanakauka. Ninaona watu wanakauka. Watu wanakauka. Mateso yanakauka. Kazi zinakauka. Watu wanakauka. Mateso yanakauka. Damu zinakauka. Ninaona wanakauka. Walioumia wanakauka. Walioteseka wanakauka. Watu wanakauka. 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 Watu wanakauka. Watu wanakauka. Wanakauka. Watu wanakauka. Mateso yanakauka. Watu wanakauka. Maumivu yanakauka. Magonjwa yanakauka. Watu wanakauka. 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 Maumivu yanakauka. Mateso yanakauka. Watu wanakauka. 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 Watu wanakauka. Maumivu yanakauka. Magonjwa yanakauka. Kuonewa kunakauka. Mateso yanakauka. Wenye biashara watu wanakauka. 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 Wanainuka. Watu wanainuka. Walionewa wanainuka. Magonjwa ya familia yanakauka. Yanakauka. Watu wanakauka. Ninaona wanakauka. Mateso yanakauka. Miguu inapona. Watu wanakauka. Mambo yanakauka. Aliyeiponya damu, aliyechukua nguvu, ninaona wanakauka. Rakashaka. Wanakauka. Mateso yanakauka. Utasa unakauka. Kuonewa kunakauka. Wanakauka. Wanakauka. Imetosha. Imetosha kuteseka. Imetosha kuonewa. Imetosha kukataliwa. Wanakauka. Wanakauka. Imetosha, imetosha. Imetosha, imetosha. Ninaona anakauka. Aliyekataliwa, kukataliwa kunakauka. Aliyeonewa, ninaona mtu anakombolewa kwenye tundu la simba. Ninaona anatolewa kwenye tundu la simba akiwa mzima. Ninaona anatolewa kwenye shimo la moto. Ninaona anatolewa. Ninaona baraka tena. Ninaona mafanikio. Ninaona biashara ikiinuka.
Apostle, wazungusheni hivi nimpate baba basi.
Ninaona kazi ikiinuka. Naona ndoa ikiheshimika. Naona mtu anakirejewa. Inakauka. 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 Haitoshi. Inakauka. Inatosha. Kuonewa, kubezwa. Waacheni watu. Waacheni watu waguse pindo lao. Waguse pindo lao. Askari msiwazuie watu. Huu ni uwanja wao. Huu ni uwanja wao. Yesu amelifunika.
Yakikauka, mateso yakikauka, magonjwa yakikauka, elimu ikirejea, kila kitu kikirejea, kilichopotea kirejea, biashara inarejea, ndoa inarejea, biashara zinarejea. Mbeya, pokea uponyaji. Kagera, pokea uponyaji. Iringa, pokea uponyaji. Sumbawanga, pokea uponyaji. Korona inakauka, inakauka, inakauka. Geita, pokea uponyaji. Simiyu, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Korona inakauka. Dodoma, pokea uponyaji. Orabosha, pokea uponyaji. Mataifa, pokea uponyaji. Mbeya, pokea uponyaji. Kigoma, pokea uponyaji. Inakauka, pokea uponyaji. Rakashaka, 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 rakosakata, rikashaka, rabashaka, anakauka. Mikoa yote na wilaya zake inakauka. Umaskini wa mama yule unakauka, mateso yanakauka, kuparalaizi kule kunakauka. Oh, pressure inakauka, sukari ya ukoo inakauka, maumivu yao yanakauka, mateso yao na hivyo vita vinavyoendelea inakauka. Oh, rabosha rabosha gata rigosaka iragasa inakauka, kukataliwa unakauka, yakarabose unakauka, sasa unakauka, kuonewa kunakauka, wanakauka, wanakauka. Imetosha, imetosha kuteseka, imetosha kuonewa, imetosha kukataliwa. Wanakauka, wanakauka. Imetosha, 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 imetosha. Ninaona anakauka aliyekataliwa, kukataliwa kunakauka, aliyeonewa. Ninaona mtu anakombolewa kwenye tundu la simba, ninaona anatolewa kwenye tundu la simba akiwa mzima. Ninaona anatolewa kwenye shimo la moto, ninaona anatolewa. Ninaona baraka tena, ninaona mafanikio, ninaona biashara ikiinuka, ninaona kazi ikiinuka, naona ndoa ikiheshimika, naona mtu akirejewa. Inakauka, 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 haitoshi, inakauka, inatosha kuonewa, kubezwa. Waacheni watu, waacheni watu waguse pindo lao, waguse pindo lao. Askari msiwazuie watu, huu ni uwanja wao, huu ni uwanja wao. Yesu amenifunika, aliyenituma amenifunika, aliyenituma amenifunika, aliyenituma amenifunika. Ninaona watu wakikauka, mateso yakikauka, magonjwa yakikauka, elimu ikirejea, kila kitu kikirejea, kilichopotea kirejea, biashara inarejea, ndoa inarejea, biashara zinarejea, watu wanakauka, mateso yanakauka. Ninaona wanakauka, magonjwa yanaisha, kansa inaondoka, kuona kunaondoka, kutoona kunaondoka, mambo yanabadilika, mbingu imebadilika. Ninaona korona ikiwakimbia Watanzania, ninaona korona ikiwakimbia Watanzania, ninaona ardhi hii ikikombolewa. Mwanza, pokea uponyaji huu. Mwanza, pokea uponyaji huu. Arusha, pokea uponyaji huu. Mbeya, pokea uponyaji huu. Kagera, pokea uponyaji. Iringa, pokea uponyaji. Sumbawanga, pokea uponyaji. Korona inakauka, inakauka, inakauka. Geita, pokea uponyaji. Simiyu, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Korona inakauka. Dodoma, pokea uponyaji. Oh, Rabosha, pokea uponyaji. Mataifa, pokea uponyaji. Mbeya, pokea uponyaji. Kigoma, pokea uponyaji. Inakauka, pokea uponyaji.
Rakashaka, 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 rabosakata, rikashaka, rabashaka, anakauka mikoa yote na wilaya zake inakauka. Umaskini wa mama yule unakauka, mateso yanakauka, kuparalaizi kule kunakauka. Oh, pressure inakauka, sukari ya ukoo inakauka, maumivu yao yanakauka, mateso yao na hivyo vita vinavyoendelea vinakauka. Oh, rabosha, rabosha, gata, rigo sakaya, iragasaka, inakauka, kukataliwa kunakauka, yakarabose unakauka, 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 mateso imetosha, unakauka, kubezwa imetosha, unaonewa umetosha, inakauka. Rakashaka, ribosaka, inakauka, imetosha. Maduka yakaongezeka, biashara ikaongezeka, ndoa yako ikazidi, amani yako ikatawala, ukarejeshewe kazi, urejeshewe kilichoondoka, inakauka. Rakasaka, ribosaka, rabosheketakaraba, rabasaka yao, ribasaka labo, labo seketeka, ikandarabosaya, raboshakaraba. Nimeshuka, nimeshuka mwenyewe. Ragasu, ragasaka, rigosa. Jesus, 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 Jesus.
Iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Jesus. Jesus. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Inua mikono yako juu. Kwenye uwepo huu, waache watu, waache watu. Usidili na mtu yeyote, waache watu.